Ardhi hii niliikanyaga kitambo sana, kiukweli niliimisi. Mtima, yule unayemwona pale ni binti yangu.
Ni binti yako?
Ndiyo. Kuna mengi yamejificha, utayafahamu baadaye. Mtima, tuondoke.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole, anaimba kimya.
Ngole. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda gengeni.
Mmeshaipata pete yangu?
Sijui hata Bwaga kaiweka wapi. Natoka alivyoniaga naenda kwa mchumba wake, hajarudi mpaka leo.
Inatakiwa muipate hiyo pete haraka iwezekanavyo, kwa sababu hiyo pete ni msaada pia kwa upande wako. Leo hapa nyumbani kwenu mlitembelewa na wageni.
Wageni? Mimi leo hakuna hata mgeni aliyokuja huko.
Mmoja ushawahi kumuona, lakini mwingine umewahi kumsikia.
Niliwahi kumsikia? Ni nani huyo?
Nyakipeto.
Nyakipeto. Hilo jina sio geni masikioni mwangu. Babangu aliwahi kunitajia hilo jina.
Fanya juu chini umtafute Nyakipeto. Atakwambia kila kitu. Na kitu kingine, hii nyumba yenu hamtakiwi kuiuza, kwa sababu katika hii nyumba kuna hazina.
Mbona unanichanganya? Sikuelewi.
Utanielewa tu. Ila hii nyumba msije mkaiuza. Na kitu kingine, tafuta pete. Nilikuja kwa ajili ya hiyo tu. Unaweza ukaenda gengeni huko na kukwenda.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole.
Mtima, yule binti uliomleta nimemwona. Anatufaa. Lakini chunga sana. Kwa muda wa siku 6 usifanye naye tendo. Mpaka siku ya 7 ndipo tutakapotoa damu na kuifanyia tambiko. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa. Lakini nina ombi kwako.
Ombi gani?
Ngole alizaliwa kijiji kimechoka na vumbi. Baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu, watoto wanacheka njaa, shule ni mbali, ada ni ndoto. Anatembea na viatu vilivyochoka, akikwepa macho ya mtaa. Hii ndiyo hadithi ya Ngole, Kwenye mgongo wake, anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana. Kuna sauti za siasa mitaani zinapiga kelele za ahadi tupu. Wanaweka majina kwenye karatasi wakisahau uso wake. Anauza jasho barabarani, sarafu chache mfukoni. Rafiki zake wamelala seli au wamelala ardhini. Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana. Je, atamka au ataanguka? Je, atapigana au ataachia? Je, kila kona ina mtego, kila mtu anatafuta njia. Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, labda mwanga uko ndani yake. Ngole, Ngole, usizime sauti moyoni mwako, ukisema kesho itakuwa sawa, hata kama leo linakukataa.
Oya da sister. Huyu dogo unajua sio mtu mzuri. Yaani nimepishana naye hapo mlangoni mwili wote umesisimka. Yaani mpaka nywele zimesimama hivi.
We Chichi wewe, we Chichi wewe. Hivi unajua misigara yako inakupeleka pabaya? Haya, huyu mtoto sio mtu mzuri, sio mtu mzuri, yani ikafanya nini? Huyo mtoto mdogo kakufanya nini wewe?
Da sister. Yaani mimi nafsi yangu ikiongea, ujue hicho kitu kipo. Kwanza ameshashiba sepe, anasubiri nini hapa?
Hebu na wewe niondokege hapa. Ni hiyo misigara yako unaovuta sijui ndo mimoshi na kuharibu akili. Asepe anaenda wapi? Si nimekwambia mtoto hana pa kwenda Chichi. Unataka tumtoe tumpeleke wapi? Hafu nyumba kubwa yote hii Chichi ukamnani wewe mtoto ukamwone na kugasigasi kweli? Mtoto mdogo namna hiyo.
Tatizo lako wewe mbishi. Sasa sikia, kama wewe unaishi naye fresh, yaani mimi chumbani kwangu asiingie na litakalo kukuta la kwako hilo.
Kwendaga huko eti chumbani kwako asiingie. Aingie ndio, hebu mwache mtoto wa watu.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana.
Mama. Mama. Mama.
Abe, nipo hapa.
Mama, umefika hapo saa ngapi?
Kumbe na wewe mwoga eh?
Amna mama. Lakini si unajua sijazoea mazingira bado. Ndo kwanza siku yangu ya kwanza.
Natakiwa uzoee mazingira. Hapa ni nyumbani kwako. Sawa?
Nyakipeto.
Abe.
Habari za asubuhi mama.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Namshukuru Mungu. Brenda.
Nabe.
Naona umewahi kuamka.
Si unajua namsaidia mama shughuli tena kufanya usafi ndani. Apumzike leo.
Ah, sawa, naomba ujiandae basi, kuna mahali nahitaji unisindikize.
Hapa niko tayari. Kama kuna sehemu ya kwenda twende.
Nyakipeto, pesa nimeweka mezani pale kama kawaida. Baadaye.
Haya, sawa.
Baadaye mama.
Haya, safari ni njema wanangu.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole, anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa.
Dada.
Wewe dogo uliko wapi? Mbona nimepita hapa sijakuona?
Mimi niko hapa hapa. Hapa tu hujaniangaza.
Umeniita unasemaje?
Mbona bado nakufuatilia?
Kufuatilia?
Ndio. Wewe umeenda kumwambia dada yako kwamba mimi ni mtu mbaya. Niambie ni ubaya gani nilokufanyia?
Asa wewe nakuhusu nini? Afu dogo tunanipigia mabiti eti nakufuatilia. Sasa nakufuatilia kitu gani mtoto mdogo kama wewe? Nasema wewe dogo mwanga.
Sasa nisikilize. Ukiendelea kunifuatilia nitakachokufanya.
Utanifanya nini?
Sijui.
Dogo vipi? Anajiamini nini yani? Ananipigia mabiti mimi? Nishamwambia da sister, mtoto sio mtu mzuri hapa.
Kama nilivyokuambia nitarudi. Nimerudi kuja kusikilizia majibu ambayo tulizungumza jana. Vipi, umeshazungumza na ndugu zako?
Ndio, nimeshazungumza nao. Lakini kiukweli kwa sasa hivi hakuna mtu yote mwenye pesa. Mimi ombi langu ni lile lile kakaangu. Nilikuwa naomba hiyo miezi 6 nitafute pesa yako nikupatie.
Miezi 6?
Ndio.
Hivi dada, mambo ambayo unazungumza huwa unafikiria au unalopoka tu? Ndani ya miezi 6 tena, sio wiki 2. Inaonekana wewe ni kiburi sasa. Kitu ambacho nakwambia sio tena wiki 2, ni siku hizi 3. Nitakuja ndani ya siku 3 naitaka nikute milioni 15. Ikishindikana ndani ya siku 3 kupatikana milioni 15, andaa mwanasheria na kuja kuuza nyumba.
Kakaangu, mbona unaonekana hili swala la kuuza hii nyumba limekukaa sana? Unadhani kwa kufanya hivyo baba yako ndo atapona? Anyway, mimi nina mashamba ya babu yangu huko kijijini. Nilikuwa naomba niende nikayauze. Alafu ndani ya hizo siku 3 ulizonipa, njoo uchukue pesa yako. Wala usije na mwanasheria.
Yaani ndani ya siku 3 utakuwa umepata milioni 15.
Yeah.
Okay. Sawa. Nikija hapa isije akawa tena maneno. Nitakuja kuiuza hii nyumba. Nataka pesa.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole,
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, zaidi ya kinywaji ambacho kilitengenezwa na ladha tofauti tofauti. Na niseme kwamba huyu mtengenezaji juisi alikuwa sijui akili yake ilifikiria nini, lakini aliweza kutengeneza ladha moja ambayo hakuna yeyote ambaye anaweza akaitengeneza.
Nashukuru.
Ndio.
Nafurahi kusikia hivyo pia.
Mimi pia.
Msubiri mpenzi wangu. Yaani unajua mimi naona kama yule dada mnamnea sana. Yaani anaonyesha dharau kama vile unavumilia tu. Yaani nahisi ningekuwa mimi tungegawana majengo ya serikali.
Brenda, haina haja ya kumfanyia mwanadamu mwenzako ubaya, kwa sababu leo yeye ana shida na ameshaahidi ndani ya siku 3 yeye atapatikana. Acha tumvumilie ndani ya siku 3 hizo. Sijui umeelewa? Na hata vitabu vya dini vinasema usimfanyie binadamu mwenzako ubaya. Sawa? Mwenyezi Mungu hapendi kitu hiko, anachukia.
Ni kweli. Ila naomba nikuulize swali.
Bila shaka unaweza ukaniuliza.
Jana nimekuja, nimelala na wewe mpaka asubuhi. Lakini haujanigusa wala hujanifanya chochote.
Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Brenda, wewe ni mchumba wangu. Sitakiwi kuwa na haraka wala papala kwa sababu tayari ni mchumba unaelekea kwenda kuwa mke. Tutafaidi tu mpenzi wangu, naomba ulijue.
Sina maana hiyo unaofikiria wewe. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye sijui nilijali au la. Nilikuwa naomba leo nije kwa ajili ya hilo tu.
Leo?
Ya leo.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, labda mwanga uko ndani yake. Ngole, Ngole, usizime sauti moyoni mwako, ukisema kesho itakuwa sawa, hata kama leo linakukataa.